Young, Wanja Sali, Wanjiru wa Waya, Joyce wa Mama.
Kababa. Bote. Couples day out.
Yes, nĩ couples by the way. Tareke nyambie rĩngĩ. Karango Mũraya, couple no. Eric Omondi, couple no. Churchill, couple no. MC Kajim, couple no. Wanjiru wa Waya, couple
Yes.
Yes.
Tick. Waithaka wa Jane, couple.
Yes.
Tony Young, couple. Wanja Asali, couple.
Yes.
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 Martin Janet.
Yeah, yes.
No. Yes. Nĩnjũĩ nĩũĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke iheo mama na twĩgangare mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ.
Yes. Kayo Kamoige.
Right, leta hiyo chai very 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 far.
Fa.
Ithaa rĩa cai.
Ithaa rĩa cai
Ne idhaa ya chai na chai kwa mkutasari.
haitaki makelele.
Leo hamna chai kwa mkutasari. Leo tuko na movie. Sinema yenyewe. Sinema moto kama pasi. Kidogo barabara kabisa, naona pale movie ikianza tunamuona starring. Ukipenda zaidi the truthful man wa Munyoro pasi.
Ukitaka
Getungati 001.
niĩ njaragia mata mwana.
Title ya cinema Gokomeria ta capsule. Njoke go pup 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 pup.
Ũthiĩ ũgatumũkĩre nda. Ehe.
Kidogo tunaona sinema ikianza pale, tunamuona starring ukipenda zaidi Riggy G, ama ukipenda Getungati 001, ama ukipenda zaidi Truthful Man. Tunamuona ni kwa interview. Amekalishwa pale ukipenda zaidi kwa televisheni moja inajulikana hapa nchini na kuanza kuulizwa maswali. Kumbuka kiongozi mwenyewe ukipenda Riggy G ama starring, leo ama jana alikuwa ameamua kuachilia the bomb shell. Siku 7 za mlima, 7 days in the mountain, amezisambaratisha na one interview. Makosa.
Amezimeza kama capsules. Kai.
7 days za kuamka asubuhi na mapema. 7 days za kuachilia pesa mula.
Mula.
7 days za chopa na magari kubwa kubwa kule mlimani, amezisambaratisha na one interview. Makosa.
Cheki maneno.
Kombora ya kwanza anaitupa. Kumbuka kuna wakati tulitengeneza cinema, kulikuwa kupandwe miti 15 billion hapa nchini.
Yes.
Riggy G aliachilia kombora ndani ya hiyo kambi na kusema ilikuwa ni wash wash. Anasema Daktari William Samoei
Si rigid.
alikuwa ameamua kuosha pesa na mwenye alisave Kenya ni one and only Justin Muturi, akakosa kuweka sahihi.
Ayaya.
Kidogo kama hayo haitoshi, akasema ya kwamba Samoei mwenyewe ukipenda William Samoei, yeye wana run hii nchi wakiwa na ndugu yake PA wake ukipenda zaidi Farouk. Kulingana na Riggy G, maminista wote wakimuona Farouk wanaanza kutetemeka. Oi, guy, yes, amekuja sasa tutafanya nini? Oi guy.
Ne diva wa mzai. Kai. Kegwire.
Ati maminista wanamuonanga tu akiingia, na kule guy huyo ni agioka.
Na ule mtu ambaye alikataa kumsikiza ni yeye peke yake, Riggy G. Na hapo ndio alikuja kuonyeshwa mlango.
Kangambute.
Makosa. Akarudi akasema William Samoei ako na deal na Kosovo.
Aya.
Kumbuka juzi tu Samoei, ukipenda zaidi William, alisema ya kwamba Kosovo ni independent country, ilileta issue sana kama unaweza kumbuka.
Yes.
Kumbe anasema ati kwa sababu wako na hoteli wamefungua. Daktari William Samoei wakiwa na president wa Kosovo wako na hoteli Mombasani. Makosa.
Ngai wa matu-inĩ.
Na kama hayo haitoshi, akaachilia kombora lingine ati ya kwamba William Samoei wanashirikiana na Itoi ama ni komanda wa Itoi za Sudan. Akasema ya kwamba Itoi za Sudan ziko na kambi hapa nchini Nairobi, hapa jijini Nairobi.
Kai. My God. Jesus.
Yes. Gold, pesa ya gold inaoshewa hapa jijini Nairobi. Gololi yenyewe ya moto inachomwa Nairobi, inauzwa, alafu pesa inanunua mabunduki ambayo inaenda kupigana Sudan. Makosa! Akasema ukiona Sudan, usione Sudan, unaona William Samoei. Akarudi akasema Itumbi,
Oh yeah.
Ichung'wah na daktari, yes, washikane wa consolidate uongo.
Maitumbi.
Kwa sababu mmoja anasema alipatia 6.5 billion ndio achane na kiti ya deputy. Mwingine anasema alipewa 8 billion. Mkuu wa majeshi anasema ilikuwa ni 10 billion.
Ate mareciria na cigana?
Itumbi alisema ni 6.5 billion. Ichung'wah akasema ni 8 billion. Mkuu wa majeshi akasema ni 10. Politely anawaita anawaambia, jiteni kama mkutano, mconsolidate uongo, alafu mtokelezee nayo. Na kama hiyo haitoshi, akasema yeye alikuwa amepewa 2 billion aache kazi.
Yes. Oh no.
Akasema ako na recordings.
Uh-huh. Haya.
Yes, akipewa 2 billion ambaye ataachilia very soon your recording when the time is right.
Uh-huh.
I Riggy G will achilia the video. Akasema ya kwamba walikuwa wananipea 2 billion ati ndio nisirudi nyumbani nikateseke. Wanipee 2 billion nikirudi wa Munyoro ndio niende nikapumzika vizuri, lakini wajue I got the recordings.
Oh.
You touch me, I release the recording.
Haya. Haya.
Na kama hiyo nayo haitoshi, haitoshi, akasema ya kwamba Riggy G mwenyewe akasema Dr.
Ai.
William Samoei alikuwa anaongelesha pesa.
Yes. Zizane ama. Haya, na kudo.
Ile mkutano ulikuwa unaona ikifanyika Mount Kenya, alikuwa anaongelesha pesa.
Haya.
Makosa. Kwa hivyo swali kubwa tunafaa kujiuliza wa Kenya, kama wewe ulijitokeza kwa hiyo mkutano, wewe ulikuwa pesa gani? Wewe ulikuwa dhao, 100, 200? Kwa sababu mtu yote ambaye alitokeza anasema president mwenyewe ama anaweza kubali kwa roho yake, alikuwa anaongelesha pesa. Hiyo ni pesa yake, alikuwa anaiongelesha.
Aya.
Hiyo sio watu.
Na ndio maana nayo haikumuongelesha.
Ndio maana haikuwa inajibu.
Ilijibu akina wa Methu.
Sababu hawa Baba Methu hakuna pesa alikuwa ametoa.
Na wengineo.
Mr. Mbili Mbili hakuna pesa alitoa.
Haya.
Ndio maana pesa ilikuwa inamjibu.
Haya.
Lakini yeye aliongelesha pesa yake, haikuwa inamjibu.
Haya.
Ya mwisho kabisa, Riggy G akamwambia kama yeye ni mwanaume. Ololo yaye makosha. Hapa ni tukimalizia sinema. Riggy G mwenyewe wa Munyoro, son of the soil. Kama Amekalia kiti pale akiinterviewiwa.
Kasema nini?
Kama he's a man, mbona hakunitaja wakati alikuwa huko Embu na Kirinyaga? Mbona kama ni mwanaume? Ati really? Why did he not mention my name?
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is a God, because he is a God. Every day I need the blood of Jesus.
Makosa. Makosa. Sasa akimalizia kabisa ndio tuende nyumbani sasa tulale. Akasema our own Budha witu alichujwa kazi ati juu yeye ni mkora. Sasa anauliza kama ni mkora, mbona haya yanamjia saa hii yanamjia?